Kabwe, najua una hamu sana ya kujua hiyo barua imeandikwa na nani na ina mazumuni yapi. Ndugu yangu, katika dunia hii au maisha haya, muogope sana mwanadamu. Wabaya kweli wabaya, binadamu hawana wema, hawana wema wala shukurani, binadamu kweli wabaya. Mungu aliwatoa majini katika hii dunia kwa sababu ya kumwagana damu. Mungu akasema ush, ush, akawatoa majini wote wakakimbia, wengine wakapelekwa baharini, wengine msituni. Akabaki mtoto mdogo wa kijini. Malaika wakamchukua wakaenda naye mbinguni, akaishi peponi. Wakamlea, akatenda mema mengi sana katika hii dunia, na jina wakampa akaitwa Abasijida. Kila wewe unapokanyaga yeye kasujudu, yaani kaweka hili hapa chini. Sinione mlevi? Mimi najua. Sasa ukaingia wivu, tukataka kuletwa sisi, yeye akakasirika. Mungu akamwambia ush, toka. Ndo mpaka leo anaitwa Ibilisi. Kuna mambo duniani unatakiwa wewe mwenyewe utumie akili ya kuzaliwa. Ukweli wa barua hiyo iliyokuwa ndani ya bahasha anao Saumu. Saumu, hii dhambi itakutesa sana, itakutafuna kidogo kidogo mpaka itakumaliza. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho kijui.
Nikuanzie, wazungu wanasema from beginning, the beginning. Ilivyoumbwa dunia, walikuwa viumbe wengi hapa duniani, na mwanadamu ni kiumbe wa mwisho kuumbwa. Kuumbwa kwake kulikuwa kuna mtihani. Viumbe walivyofukuzwa, Mungu akawaita malaika. Mungu akasema anataka kumleta mtawala katika hii dunia, halifa. Maana viumbe binadamu sisi tuje kuwa watawala vitu vyote hivi. Akaweka mkutano na malaika. Walikuwa na wivu. Sisikie. Mungu akawaambia hicho kiumbe kitakuwa na akili, taka ni muumbe. Baada ya kuumbwa Adamu, alipopuliziwa roho tu, akawaita tena malaika, njoni hapa kama mwanzo. Akaweka na vitu mbalimbali, wanyama. Akawaambia wale malaika, naomba mnitajie vitu vilivyokuwa hapa. Malaika wakaongea ukweli wao, ukweli wao kabisa. Akaambia Mungu, sasa sisi tutavijuaje aliyekuja tusomesha? Vitu vyote tunavyovijua sisi, baada ya wewe kutusomesha sisi ndo tunavijua. Sasa bila kutusomesha sisi tutavijuaje? Nazungumzia ukweli huo. Adam akasema naam, watajie. Akaanza kuambia hii embe, hii nanasi, yule ng'ombe, yule pale ngamia. Mungu akawaambia, mmeona mimi niliwaambia ninavijua vitu vingi kuliko nyinyi mnavyovijua. Sasa mheshimuni huyu Adam. Alikuwa anasahaulika kwa sababu kafinyangwa finyangwa na udongo. Nakwambia tena, pasipo kusema ukweli, Saumu, utateseka. Sema ukweli. Swaiba, wanangu, nimekukumbuka sana sana Swaiba. Nilikwambia mwanangu, nilikwambia kabisa, katika vitu viwili chagua kimoja. Lakini mwanangu kaniambia unataka vitu viwili, nilikwambia vikae sehemu moja, lakini ukachagua mapenzi na pombe. Mapenzi yamekuweka hapa. Haya mapenzi, bibi kakwambia nampenda mmoja, shida inaniumiza kichwa dunia nzima ni kitu kimoja. Walevi sisi tunadharaulika, lakini wameweka sikukuu ya wanawake, siku ya baba duniani, mtoto wa Mwafrika. Si tunachangia pato kishizi mwanangu, lakini hata siku ya walevi hawajaweka. Yaani hawajaweka siku ya walevi. Wangetuwekea na sisi tungekunywa siku hiyo mpaka basi bure bure, tuwakilishe. Lakini Kukumbuka mwanangu, sitoweza kukusahau maisha haya. Wewe ndio mchizi wangu Deo, hakuna mwingine. Nimekukumbuka sana leo mwanangu, kasema nije nikutembelee. Uliniacha mimi nakuhudumia. Sasa hivi nipo kwenye mnazi, mnazi. Ngoja kidogo nikuage. Uone mwanangu ladha ya mambo. Niandalie chumba mwanangu, kama una chumba na sitting room ongeza, na mimi nakuja. Wewe hapa, mimi hapa. Umekuwa mwanaharakati mzembe katika mapenzi. Ningekuwa najipigia pombe saizi. Swaiba. Bye. Kabwe.